Timu ya Simba Sport Club hivi leo inaenda kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa ligi ya mabingwa barani Afrika katika kombe la shirikisho dhidi ya timu ya Al Hilal TRIPOL kutoka pale nchini Libya, ambapo timu ya Simba Sport Club tunatarajia kwamba katika mchezo wa leo hii, kwa jinsi ambavyo tumeshuhudia mazoezi ya mwisho ya timu ya Simba Sport Club hapo jana katika uwanja wa Tripoli International, sitoshangaa kama timu ya Simba Sport itaingia na yafuatayo. Mwalimu Fadlu David's ataingia na golikipa wake bora zaidi kikosini Pin Pin Musa Kamara. Shomari Kapombe katika mbavu ya kulia na Naoza Mohamed Hussein Tshabalala atabaki katika mbavu ya kushoto. Center back sio ajabu Hamza akipumzishwa. Combination ya Che Malone pamoja na Chamou Karaboue itarejea leo pale pale. Kwa nini Karaboue na sio Abdulrazaki Hamza? Karaboue ana nguvu mbabe na mzuri zaidi katika mipira ya kutupwa katika box. Sifa nyingine bora zaidi kwa Karaboue ni uwezo wake wa kufanya marking kwa mshambuliaji. Kumbuka Al Hilal TRIPOL wanaye Mabululu ana kimo kikubwa kama John Bocco na ana nguvu. Suluhisho katika hili ni Chamou na Che Malone Fundo. Katika kiungo anakosekana Mzamiru Yassin leo. Tutegemee pacha wa Augustine Okejepha na Deborah Fernandez watacheza katika eneo la kiungo kama pivot ya timu husika. Passing ya accuracy kubwa kwa kiungo. Passing ya accuracy kubwa kwa viungo hawa itawasaidia sana Simba Sport Club kumudu pressure ya kucheza ugenini. Wingers hakuna mabadiliko, ni Joshua Mutale au Balua ambao wanaweza kuja kuanza katika mechi ya leo. Namuona Kibwa akipata dakika zake leo kutokana na ability yake ya kufanya marking. Dese Mukwala au Leonel Ateba yeyote ataanza, chaguo ni Dese Mukwala au Leonel Ateba yeyote ataanza, chaguo ni la kocha Fadlu Davids. Na kwa mwenendo wa mechi hii huenda wakawa wote pia mchezoni second half. Matokeo ya Simba yapo katika running za Jean Charles Ahoua. Mwalimu ameiweka mechi katika miguu yake. Take note. Kwa mnao beti Simba kupata goli ni uhakika. Simba ushindi au sare pia nao ni uhakika. Kila la heri mnyama katika mechi ya leo. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo ya kitaifa pamoja na kimataifa.